Mani haleluya! Mani Yesu asifiwe. Nirudie kusema tena, kama una hirizi kwa pani, nyosha mkono. Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu wa mbinguni, ametujalia neema hii ya kuweza kuwepo hapa. Jamani, Yesu asifiwe sana. Na tuwapongeze, na mimi nirudie tena kuwapongeza kanisa la hapa, tawi la hapa. Mungu awabariki sana kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huu. Bali Yesu asifiwe sana. Mwaka juzi nilikuwa ninahubiri wilayani Kakonko Kibondo. Ule mkutano uliandaliwa na vijana kwa maono ya mchungaji ambaye alihamishiwa pale, lakini ile kanisa lilikuwa lina miaka 40 bila kuwa na mkutano wowote. Amani Yesu asaidie sana. Asi kamati na uongozi wote wa hapa, Mungu awabariki sana. Amen. Na niweze kusema kwamba wakati mwingine umezoea kuona unahubiriwa na wahubiri, labda wakati mwingine wana vitambi, wakati mwingine wamejaa sawa sawa, wakati mwingine ni warefu ama ni wafupi. Sasa leo hii, kuanzia leo mpaka Jumapili, unahubiriwa na sampo nyingine, unahubiriwa na design nyingine, utahubiriwa na muundo mwingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana nilipokuwa Mbeya mjini, walikuwa Wanyakyusa wakinishangaa. Amen. Kwa mkutano pale Mbeya mjini nikamaliza, baadaye nikaenda wilaya ya Mbarali. Amen. Jamani, Yesu asifiwe sana. Walikuwa wakishangaa, nawaambia sasa, kama mlizoea mnahubiriwa na watu ambao mliwaona mliwazoea, sasa hii ni namba nyingine hii. Jamani, Yesu asifiwe sana. Amen. Leo tunaanza. Leo tunaanza, na kwa kuwa leo tunaanza, basi niombe tuanze na ujumbe ufuatao. Jamani, mimi nieleze hivi, ni kwamba injili ni habari njema. Injili ni habari njema. Injili ni taarifa. Amen. Injili ni taarifa. Haijalishi atakayekuwa anatoa hiyo taarifa yukoje, ili mradi ametumwa. Amen. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta kama kuna miradi ya kutengeneza barabara, wanaanza na taarifa. Amen. Wanaanza na upembuzi yakinifu, wakimaliza wanatoa taarifa. Taarifa unaweza kukuta nyumba zimewekewa X ama nyingine wameandika bomoa. Ile ni taarifa. Amen. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Ile inaitwa taarifa. Na kwa kawaida sasa hata sisi tunapoihubiri injili hii tunatoa taarifa. Amen. Yaani haijalishi imetokea wapi, lakini inaitwa taarifa. Si ni injili? Amen. Yesu asifiwe. Kanuni ya Mungu, kanuni ya Mungu wetu, soma Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mungu huwa hahukumu kizazi chochote bila kuanza na taarifa. Yaani kinachotangulia ni taarifa. Taarifa ndio inaanza. Ndio maana hata wakati wa Nuhu Mungu alianza na taarifa. Kabila toa taarifa kwanza. Kwambia jamani, wewe Nuhu mjumbe wangu, mtumishi wangu, kawaambie wanadamu. Kwa sababu mimi nimechunguza, nimeona wanadamu kuanzia kwenye ujana wake ana mawazo mabaya. Na kwa kuwa na mawazo mabaya, na mimi nasema hivi, mimi nikiwa kama Mungu, mimi roho yangu haiwezi kushindana na mwanadamu. Nitafuta mwanadamu na mnyama na kila kilichomo. Hiyo ni taarifa. Nuhu akaendelea kutoa taarifa muda wa kutosha.
Na akaambiwa tengeneza safina, mvua itakuja kunyesha. Na kwa kuwa mwanadamu baada ya uasi ana kitu kinachoitwa ubishi kwenye roho yake. Ubishi. Yaani hata kama ungeeleza namna gani. Nakumbuka siku moja nahubiri mahali fulani, nasema sasa wewe unahubiri, wewe ni mlemavu, wewe nini? Namwambia hivi, Mungu alipoumba binadamu, cha kwanza alichokiumba alianza kuumba mwili. Huu mwili ndio unaitwa binadamu, ndio unaitwa mwanadamu. Baadaye Mungu akapulizia pumzi ya uhai. Ile pumzi ya uhai anaitwa mtu. Ndio yumo ndani. Amen. Na huyo mtu ndiye atakayehukumiwa. Amen. Ndio maana ukifariki ama mtu yeyote akifariki, mimi nikifa, watakuwa wanauliza hivi, hivi mwili wa Bisangwa haujafika? Maana Bisangwa aliyekuwemo alishaondoka. Sasa kilichobaki ni mwili. Amen. Amen. Tunanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kwa kanuni yake anaanza na taarifa. Amen. Atoa taarifa kwa wanadamu ili wanadamu waweze kujua. Bwana Yesu asaidie sana. Amen. Hata wakati wa Lutu, Mungu ilibidi kwanza tume malaika wakatoe taarifa, wakatembea, wakafika, wakapita kwa nani? Kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mjomba wake na Lutu. Ikabidi wakafika pale na Mungu ili atoe taarifa sahihi, ili atoe taarifa sahihi. Mungu huwa anatumia taarifa ambayo kama nilivyoeleza sahihi, yaani ya kujitosheleza. Walipotoka wale malaika aliowatuma Mungu walipita kwa Ibrahimu wakiwa wanaume hawa wawili. Wakafika pale, Ibrahimu akawapokea. Baada ya kuwapokea, akahimiza wafanyakazi, akamwambia mama, Sara, hebu ambie hao house girl hao watengeneze mboga safi na mikate safi, wawapatie wageni wetu. Wakawapa wale wageni, wakala wakashiba, wakiwa wanaume hawa wawili wakashiba. Waliposhiba ndipo wakatoa tamko la ahadi ya kuzaliwa kwa Isaka. Amen. Baada ya kumaliza hiyo, wakaanza kutembea, wakasema sasa tumeona. Wakati huo Ibrahim anajua mwipa wake Lutu kule aliko ni mahali ambapo dhambi imenuka ya kutosha, dhambi imenuka. Walipokuwa wanatembea, no, Ibrahim anawasindikiza, anaanza kueleza hivi, mkikuta watu 200 wenye haki mtahukumu pamoja na waovu? Nasema hiyo nchi itapona kwa sababu hao 200. Akashuka, mkikuta 100, akasema watapona, nchi itapona. Mkikuta 50, mkikuta 25, mpaka kafika 10. Amen. Anashuka tu pale. Baadaye Ibrahimu akasema sasa nifike mwisho na wageni nendeni. Wakatembea na malaika. Kanuni ya Mungu, malaika wanapokuja kwa kutoa taarifa huwa wana mabadiliko ya aina mbili. Moja, walipofika kwa Ibrahimu, kwa kuwa ilikuwa ni sehemu ya kwenda kutoa tamko la ahadi, walikuwa wanaume wawili waliojaa sawasawa, wazuri sawasawa. Baadaye walipofika kama Ibrahimu alivyowahudumia na nini, wakaagana naye wakiwa wanaume wawili. Walipotembea wanaingia Sodoma wakati wa jua kupunga, yaani jioni, magharibi, wakafika kwenye mji ule. Wakati wamefika wakabadilika, maana wanahitaji kutoa taarifa sahihi. Wakabadilika, wakawa wasichana hawa wawili warembo wazuri. Achana na wewe unaringa na hiyo sura yako, wakati ukipelekwa kwenye mashindano ya umisi wala huwezi ukashinda. Amen. Hey.
Wakapelekwa wakafika bwana, walipofika acha wanaume wa ule mji wakaanza kuchanganyikiwa. Wakachanganyikiwa. Bwana Lutu we, tuambie bwana, ama demu vipi? Ama demu vipi? Lutu anajaribu kujitetea. Jamani, hao ni wageni wangu jamani. Ni wageni wangu jamani. Lutu, tunakueleza hivi. Vipi? Hawa wageni vipi? Mbona tunahitaji? Lutu anajaribu kujitetea. Akafika mahala akasema, jamani, hapa mimi nina mabinti watatu hawajaolewa. Chukueni basi hao wao kuliko kusumbua wageni wangu. Wakasema, bwana, hao mabinti wako hatuwafahamu. Hatuwaelewi. Sisi tuko nao hapa kila siku. Sisi tunataka hao waliokuja bwana. Kumbe nao yani sura zilivyo, walivyoumbika, acha bwana. Hey, amen. Wanaume wakachanganyikiwa. Wakachanganyikiwa. Unajua Tanzania watu na shirika moja linalodhibiti bidhaa, kwa kifupi linaitwa TBS, Tanzania Business Standard, shirika la viwango. Sasa lile linaweka muda wa kuisha wa bidhaa kuisha, maana yake inaweka expiry date, si ndio maana yake? Sasa wanaume wa Sodoma, kwa kuwa akili zilikuwa zime expire, zimekwisha muda wa matumizi, za kulia zimehamia kushoto. Hehe. Acha walivyochanganyikiwa. Ewe na Lutu we. Wakasema sasa Lutu, wewe usihangaike na hawa watu. Wewe waache tu tukuonyeshe. Tulia tu tukuonyeshe. Tulia tukuonyeshe. Walichokifanya ni kuwapiga upofu wa aina yake, ambao ule upofu sio kwamba walikuwa wamepofuka, macho yalikuwa na kazi kama kawaida, yaani wanakopita na wanakoenda wanapajua. Sasa ule upofu waliopigwa maana yake ni kuanza kutafuta. Bwana Lutu alipowakatalia walisema sasa tutawachukua kwa nguvu kama hutaki. Ndipo wakamwambia Lutu, usishindane nao, wewe waache tuwaonyeshe. Alipowaambia hivyo, si wamepigwa upofu, acha waanze kuzunguka sasa. Ndio wanatafuta nini mlango, waingie wawachomoe, wachukue kwa lazima. Zunguka zunguka, yaani ile jioni, ile jioni mpaka kesho asubuhi. Yaani ndivyo ulivyo na wewe mwanaume malaya. Hey, amen. Yaani iko hivyo. Na hivi siku hizi kuna kumbi nyingi sana za mipira. Utaacha umwaga mke wako naenda kwenye kuangalia mechi. Kuna ligi ya Ulaya leo ni Arsenal na Liverpool. Kumbe una Arsenal nyingine, una Liverpool nyingine. Amen. Amen. Ruth akawaambia, jamani chukueni hawa hapa, hamna. Jamani chukueni hawa hapa, hamna. Baada ya hapo, si wamepigwa upofu mpaka kesho. Malaika wakasema tumethibitisha, tumethibitisha, ni kweli, tumeona. Sasa Lutu, kusanya vyako, waambie watoto na mke wako. Kumbe yule mwanamke mwenyewe alikuwa anaingia kanisani, lakini malaya. Unavyoona wanasema kwamba alikumbuka anasa za Sodoma na Gomora. Sio anasa kwa maana ya anasa ya vitu vingine, umalaya. Malaya kabisa mkubwa. Ndivyo alivyoishi. Hayo ndio maisha yake. Ndio maana alipoambiwa tembeeni mwende, yeye akatembea, wametembea, wamefika katikati ya safari, akaanza kujiuliza, hivi huko ninakwenda kwanza kuna washikaji? Huko nakwenda washikaji wapo? Sasa kama hawapo, naenda wapi sasa? Tunaenda kufanya nini? Porini huko. Wanaume utaenda peke yako na watoto wako. Sasa Mungu kwa sababu ni Mungu, kwa kuwa ni Mungu, akasema sasa wewe si una mawazo ya kugeuka nyuma, dawa yako ni moja. Yaani hapo hapo chui akaganda kawa nguzo ya chumvi. Ndio maana unaona umalaya ulipozidi, Wanawadanganya kwamba unakuta kwenye maduka ya madawa kuna ile mifuko ya Rambo inaitwa kondom. Kondom kirefu chake ni konda mno. Amen. Baadaye ukishaipata ndio unaanza kunywa, unaanza kujisaidia kama bata. Alafu ndio unaanza jamani, nyama ndio mayai. Sasa si kila kazi na faida. Wewe kama ulikuwa unajua unatenda kazi hiyo, kwa nini ulikuwa unafanya maandalizi? Wakupe nyama, kazi nunue mwenyewe. Haleluya! Haleluya! Hii ni taarifa. Hii ni taarifa. Hii ni taarifa. Amen. Ndio maana Yesu, wakati Yesu kabla hajapaa mbinguni akatoa angalizo. Akasema hivi, kizazi kilichoko mbele yenu kitaongozwa na tabia kuu nne. Tabia namba moja takuwa kizazi cha zinaa. Ni kizazi cha nini? Cha zinaa. Amen. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kizazi cha nini? Cha zinaa. Mama mmoja, ndugu mmoja alikuwa na mke, tena wala si mbali sana. Mimi nasikiliza sana taarifa za redioni, huwezi kunipita hapa. Jamani, Yesu asaidie sana. Pale Kahama mjini, toka mama mmoja akaenda kanunua dawa za kunenepesha makalio. Hey! Zile dawa kuna chemicals za kudungwa kwa sindano, kuna za kupaka, kuna za kumeza. Akameza, kanunua vidonge vitatu, akameza viwili, makalio kiuno mtungi. Ametulia. Baba kaona, angalia, kweli ni nimelisha kweli. Mke wangu ameshiba. Kumbe haelewi kinachoendelea. Sikiliza. Yaani hata kama ni mwanamke hajaokoka, akili ya kulia inahamia wapi? Kushoto. Ina expire. Hey, amemeza bwana, akanenepa. Mwanaume siku moja kichwa kaumwa na kichwa. Akaenda kwenye drawer ya kitanda akachomoa drawer. Si kuna vitanda ambavyo vimetengenezwa vina drawer. Kachomoa drawer, kakuta mna kidonge. Kachukua kapiga hicho. Kumbe haelewi kinachoendelea. Amen. Haelewi kinachoendelea ndugu yangu. Ewa akapiga kile kidonge. Alipopiga kile kidonge, baadaye ameona kichwa hakuna kituli. Kile kidonge inasemekana kinalingana na kidonge kinachoitwa Action. Action si tunazijua. Zile dawa zinatengeneza wapi? Kenya. Amen. Alipopiga hiyo akaona kichwa hamna. Kaenda kanunua dawa dukani akameza. Baada ya kuwa amemeza ndio akapona. Lakini baada ya siku kadhaa kanaona paja moja linaanza kuuguka. Linaenda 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 linaenda. Mwisho hapa ninaumwa. Sasa tabia ya mwanadamu. Unajua sisi wanadamu, Mungu alipotuumba alituwekea kitu kinachoitwa kuabudu ndani ya moyo wa kila mtu. Kimo. Yaani wewe unaamini hauamini, hicho kitu kimo. Yaani hicho ni original Mungu ameweka. Ni special Mungu ameweka ndani ya moyo wa mwanadamu kuabudu. Ndio maana unaweza ukawa ni mwanadamu huko duniani, hujaokoka, una Mungu wako unayemwabudu. Si sawa? Na Mungu wako unayemtegemea. Kama umeokoka, una Mungu wako. Amani Yesu asaidie sana. Ngoja nitakushuhudia kesho. Nilipambana na mchawi mmoja huko Kakongo huko. Nakwambia. Amani Yesu asaidie sana. Amen. Amen. Maana yeye ana Mungu wake na mimi nina Mungu wangu. Yesu asifiwe. Tukapambanisha Mungu wa Nabii Elia na Mungu wa Baali. One nani anashinda. Jamani Yesu asaidie sana. Sikiliza. Haona aenda kwa waganga.
Waganga wa kishenzi kwa kuwa wao wana tabia moja, ukijipeleka mwenyewe lazima kuambie, bwana, huu ugonjwa kuku mwekundu, huu ugonjwa kuku mweupe, huu ugonjwa mbuzi. Ukipeleka mbuzi wanakata kichwa, kinabaki mapanda njia, kiwiliwili chote supu nyumbani, yeye na watoto wake. Kama ni kuku ni hivyo hivyo. Hivi pamoja na hayo, hata kama inawezekana ulikuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji au unaenda mpaka leo, nataka nikuulize, ulishaona kiwiliwili cha kuku mganga wa kienyeji amekitupa huko? Ulishaona hicho kitu hakipo? Yaani ukimpelekea kuku, yeye anakata kichwa, kichwa kinabaki pale barabarani, mapanda njia au pembezoni ya mto, lakini kiwiliwili mama lazima pike, anajilia. Sasa jamaa wamemaliza kila kitu. Baada ya hapo sasa ndipo rafiki yake akamshauri, bwana, hapana, nenda hospitali bwana wakuchunguze. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kwenye vipimo pale vikaonyeshwa jamaa hana ugonjwa, isipokuwa wale wataalamu wakamwambia, bwana, lakini kuna kidonge ulimeza. Kuna kidonge ulimeza. Sasa yule mganga akamsaidia akamwambia, naomba kesho kutwa urudi, ila uje na mke wako. Akarudi akaenda na mke wake. Mke wake mganga akamwangalia. Waganga si wamesomea? Kamtazama, akamwangalia, baadaye akasema ngoja mchukue vipimo, akapima. Akasema ndugu yangu, vidonge alivyomeza huyu mama ndicho kimoja ulicholimeza, ndio maana paja lako liko hivi. Yule jamaa akachanganyikiwa. Kwa nini? Alichanganyikiwa kwa sababu alipokuwa akikaa nyumbani kwenye kiti cha office chair, tunajua tuna viti hapa hivi ambavyo vinaitwa office chair. Tunakikaa kwenye kiti cha office chair, ni mguu mmoja paja moja hiyo hapo. Mwingine nako sasa ni mwembamba unaning'inia, utafikiri ni fuso limeinuliwa upande mmoja. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini shida ni nini? Kukosa kitu kinachoitwa wokovu. Jamani, Yesu asaidie sana. Yesu akasema kizazi kijacho kitaongozwa na tabia kuu nne. Tabia ya kwanza, kizazi cha zinaa. Tabia namba moja hii. Amen. Kizazi cha nini? Cha zinaa. Tabia namba mbili ni kizazi kilichopotoka. Kizazi kilichopotoka ambacho kimefika hatua wanaume wamekubali waolewe kama wanawake. Wanaita ndoa za jinsia moja, eti ndoa za mashoga. Nataka nikwambie hivi, hakuna mwanaume anaitwa shoga. Wanawake ndio wanaitana shoga yangu, shoga yangu. Lakini mwanaume yeyote anayekubali kuolewa na mwanaume mwenzake ana jina hili moja. Wale wanaoolewa wale wanaume wanaitwa jina moja, wanaitwa wasenge. Ukisikia msenge ni mwanaume aliyekubali kuolewa na mwanaume mwenzake, msenge huyo. Amen. Jamani, Yesu atusaidie sana. Kizazi kilichopotoka. Tatu ni kizazi cha ukaidi. Kizazi cha ukaidi. Kizazi cha ukaidi ambacho kimekaidi. Amen. Hivi wewe subiri tu. Hivi sijua linaenda kuzama hivi. Hizi ndo magharibi, linaenda Kongo hili. Wakati nilipokuwa nikihubiri Bujumbura, no, pembezoni ya Bujumbura, mkoani Rutana. Mpaka nilifika mahali nikaangalia simu yangu na saa yangu, ama saa yangu imepoteza majirani, kumbe iko sahihi Afrika ya Kati. Jamani, Yesu atusaidie sana. Amen. Sasa kumbe sisi huku inakuwa saa 12, oh, saa 1 jua limezama, huko bado jua linaonekana. Jamani, Yesu asaidie sana. Hivi si unaona jua liko linaendelea kuzama taratibu taratibu. Nataka nikwambie hivi. Hivi haya majumba mengine yote ambayo hayana milango na vibanda ambavyo havina milango na vichaka, malaya wote vinawajua. Wote vinawaelewa. Vinawatambua.
Amen. Mzazi akikuuliza binti yangu ilikuwa wapi? Unajua mama, nilikuwa kwa rafiki yangu ndio maana nimechelewa. Kumbe ulikuwa umepakiwa maeneo, ulikuwa umesubirishwa maeneo. Kizazi cha ukaidi. Amen. Injili ni taarifa. Amen. Mwisho ni kizazi kilichokengeuka, kizazi cha ukengeufu, cha watu wasiosikia, waliokengeuka. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa napoendelea mbele, tunaangalia nini? Nini maana ya wokovu? Sikiliza, wokovu sio dini, wokovu sio dhehebu. Bwana Yesu alipozaliwa hapa duniani aliwakuta watu wanaabudu, wanasali, wana madhehebu yao. Yalikuwepo makundi ya Mafarisayo, walikuwepo makundi ya Masadukayo, yalikuwepo makundi ya waandishi. Hao wote Yesu anazaliwa na wakuta wapo na wana misimamo yao kama ulivyo leo na msimamo wako. Ukiambiwa okoka, unaambiwa mimi dini siwezi nikabadili dhehebu, nimekulia kwenye dini yangu. Dini yako uliyokulia humo mpaka umepewa na kuna madhehebu mengine wana vitu wanaita vipaimara, yaani wanakupa kipaimara. Kipaimara maana yake ni sawa ningesema kwamba kipa imara anayejua kudaka mpira vizuri, lakini unajikuta una kipaimara malaya, una kipaimara umezalia nyumbani, una kipaimara mlevi, una kipaimara mchawi, una kipaimara mwizi. Sasa wewe ni kipaimara wa namna gani unayefungwa magoli kila siku? Amen. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine nimehudhuria sana misiba mingi, nakuta viongozi, sisi viongozi wa makanisa, utakuta mtu akifariki, hata kama alikuwa na wake 10, hata kama alikuwa na wake 20, tunaanza kusimama na kusoma Biblia na miongozo yetu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe. Kwa malaya lihimidiwe kwa sababu ni malaya, lihimidiwe kwa sababu ni mlevi. Mwanga wa milele umwangazie. Nataka nikwambie hivi, kama kuna mbingu ambayo wewe uliachiwa na babu yako utampeleka. Amen. Yaani una mbingu uliyoachiwa na babu yako mpeleke. Lakini mbingu ya Mungu, wewe ndugu yangu, wewe sikiliza, iko hivi. Yaani matendo unayoyatenda hapa duniani, hiyo ndio ticket itakao kusafirisha kwenda unakotakiwa kwenda. Amen. Hiyo ndio tiketi. Ukifa hapa duniani, ukafa hapa duniani, utakapokuwa umechukuliwa, unaondoka, roho yako inatembea, inafika, unakuta malaika ametulia hapa, anaanza kuelekeza, anza kuonyesha, Bwana wewe duniani uliishi ukiwa mlevi, wewe nenda pale, pita kushoto. Yaani wala huwa hakuna mjadala, ni pita kushoto. Ukishapita kushoto ukaenda, wewe si ni mlevi? Ukifika pale unakuta kama ulikunywa bia, kama ulikunywa gongo, ulikunywa pombe gani, utakuta mitungi kule imepangana, imekusubiri wewe uliokunywa huku duniani. Kama ulikunywa pia, kreti zimekusubiri kule. Kama ulifanya dhambi, unaona kuna mabinti wengine ama binti zetu anabeba mimba ya umalaya halafu anatoa. Kama ulibeba mimba ya umalaya unatoa, hata kama ile kwa ya wiki moja, Hiyo ni roho ya binadamu uliyoiondoa. Ukifa tu unafika tu mbinguni, tayari malaika anaelekeza hapa, anapita kushoto. Ukienda bado unakutana na zile roho zimetulia, zinasema wewe ndio
ulitutoa duniani kabla ya wakati wetu. Amen. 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 Amani Yesu atusaidie. Amani Yesu atusaidie. Amen. Amen. Naona unakuta zile roho zimekusubiri. Wewe Bwana, wewe ndio ulitutoa hapa, ulitutoa duniani kabla wakati. Hebu sogea hapa. Ndio. Zimekusubiri. Amen. Amen. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yakobo sura ya 2, some mstari wa 13. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yakobo. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Nisome hiyo Yakobo sasa 2:13. Soma. Ngoja rafiki yangu Sabibi tusomea. Kuna Biblia humo kwenye nani yako? Soma. Rafiki yangu sana.
Maana hakuna, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma.
Asante, ni hapo tu. Maana hukumu haitakuwa na huruma kwako wewe mwanamke au binti utakayetoa mimba. Hukumu haitakuwa na huruma juu yako. Lazima uhukumiwe, maana uliua. Amen. Bwana Yesu asaidie sana. Sikiliza. Nini maana ya wokovu? Yesu asifiwe. Namshukuru Yesu kwa kuniokoa. Kesho nitakushuhudia jinsi ambavyo kabla sijaokoka, wakati mchungaji rafiki yangu Gervasi hajaja huko kwetu Nyasha, kabla sijaokoka kabisa, takushuhudia jinsi nilivyokuwa mlevi wa hatari na shetani
alivyo mshenzi,
na shetani alivyo mbaya. Shetani hajali wala hana huruma, maana kazi ya shetani ni kutesa. Ndio kazi ya shetani. Unaona, mimi nilizaliwa nikiwa mzima, nikwambie. Sikuzaliwa mimi nikiwa mlemavu, nilikuwa mzima. Nimetembea mwaka wa kwanza mpaka wa 8 nikiwa mzima. Baadaye polio ikatokea mwaka 70. Mimi nimezaliwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka wa 1962. Amen. Nafuatwa na watu 6 ndio wanaonifuata. Wa mwisho wetu kwenye tumbo letu amezaliwa mwaka 84, ndio wa mwisho. Amen. Nikatembea nikafika mahala polio, wakatangaza wakasema, jamani, kuna ugonjwa unaoitwa polio, waleteni watoto wafanye nini? Wadungwe sindano za nini? Za kinga. Tukatoka mahameni kwetu tukaenda mpaka Kiganamo Kasulu mjini, kadungwa sindano. Kumbe nimedungwa sindano wakati wadudu walishaingia. Na ndio maana wataalamu wanatuambia kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Ni wana washangaa wazazi wengine, waganga wetu wakitangaza, jamani, leteni watoto wapewe kinga na nini, mwingine kale, unajua hizo kinga wanataka msizae, wanataka msifanye nini. Wewe huelewi, endelea ujinga wako. Jamani, Yesu asaidie sana. Mimi baada ya kutoka tu.
Tumefika nyumbani ndani ya masaa 24 mpaka 48, miguu haina kazi. Wakatokea watu makundi matatu. Kundi la kwanza, wa mama fulani wakamwambia mama, ninyonge, sina faida. Kundi la pili wakasema kama unashindwa kumnyonga tukupe sumu, weka kwenye chakula. La mwisho walikata mti likubwa, wakati linadondoka wakaniita, kubwa kweli, pana sana, achana huo mti unauona, vilikuwa zaidi ya ua. Wakati linaanguka wananiita mimi niende, lakini kwa kuwa Mungu kwa rehema yake na kwa huruma yake kupitia mama yangu mzazi ninayempenda, amen, alikuwa ananiangalia nalia sana, anafarijiwa na bibi yangu mzaa baba. Kwani wewe ndio umemfanya hivi mwanangu? Na mimi ndio mtoto wake wa kwanza kifungua mimba. Bwana Yesu asaidie sana. Shetani alivyo mbaya, shetani ni adui yako. Sikiliza. Pamoja na hayo nikawa nimeupata wokovu. Na kabla ya wokovu, nizungumze hiyo sasa. Kabla ya wokovu nilikuwa mlevi, mlevi kweli. Na shetani haijalishi umelemaa, umefanyaje, yaani unalewa mpaka unaenda unajibiringita kama tairi la gari kwenda nyumbani. Jamani, Yesu asaidie sana. Wamama ambao mmeolewa na walevi, poleni. Maana wakati mwingine linakuja liko napiga kelele, "Mimi ndio mwanaume, mimi ndio mwanaume." Mama, umetenga chakula hapo, yaani kabla watoto hawajala tayari humo ndani vinaanza kucheua kidogo tu, kwenye chakula wanalala bila kula. Wakati mwingine likilewa ni kufika kwenye kitanda linajirusha tu, maana mlevi huwa haogi, si sawa? Kwani mlevi anaoga? Akifika ndani ni kujirusha kwenye kitanda. Na hayo ndio yalikuwa maisha yangu mimi, pamoja na ulemavu wangu. Na kuna mlemavu mwingine pale Kasulu mjini amezikwa juzi juzi, walimkuta amelala chali kwenye mtaa, alishakufa. Pombe, unajua neno pombe, kirefu cha neno pombe ni potelea mbali, ndio kirefu cha neno pombe. Amen. Wewe si unaona hata bia, si zimeandikwa bia, si ni sawa? Si bia? Wewe soma hata yale mabango ya pombe. Kwenye bia wameandika kuna alcohol. Alcohol kisayansi si ni sumu? Si ndio sumu iliyoko mle? Iko 00.5. 00.5. Ndio maana wakaandika hairuhusiwi kunywewa na watu wenye umri chini ya miaka kumi na ngapi? 18, kwa kuwa wanajua muna sumu. Ndio maana kuna Safari Lager, kuna Barimi. Safari Lager maana yake safiri mpaka jehanamu. Ndio maana ya Safari Lager. Nyingine zimeandikwa Barimi. Barimi maana yake ni balaa lenye ulimi. Ndio kirefu chake. Amen. Amen. Ili pombe itwe pombe, huwa ikichakamuliwa huwa haitwi pombe, yanaitwa maji matamu. Ndio maana kuna divai na mvinyo. Amen. Kuna divai na nini? Na mvinyo. Mvinyo unalewesha, divai haileweshi. Utawabonye, niseme kwa Kiha sawa, au nitazungumza kwa Kiswahili. Utawabonye amakaye aborera. Hivi wenyeji wa hapa si ni Waha? Amakaye araborera. Unyoye amakaye araboregwa? Unyoye isizwe mwinkonga araboregwa ntaboregwa? Amen.
Bahati nzuri mimi nimezaliwa Buha, mimi ni Muha, naelewa Kiha vizuri sana. Yesu atusaidie sana. Amen. Analewa kwa sababu yale maji matamu yanapokuwa yamekamuliwa, baadaye yanachachuliwa na sumu inaitwa alcohol. Baada ya hapo ndio maana inakwenda inalevya. Mtu akilewa anaweza akakojoa sokoni akifikiri kwamba yuko kwenye msitu, kumbe ni sokoni. Amen. Amen. Sasa kwa sababu ya sisi wanadamu tunataka kumwekea Mungu utaratibu, tunafika mahala sisi kwetu pombe hakuna shida, sisi tunaruhusiwa, maana na Biblia imesema kunywa mvinyo kidogo. Ehe. Amani Yesu asaidie sana. Hivi Wagalatia sura ya 5 inasemaje mstari wa 10 na ngapi? Wa 20 na ngapi? Hebu niangalie pale. Pastor Sabibi, nisomee tena hapo Wagalatia.
Mstari wa
Soma ule mstari wa 20. Anzia tu ule mstari wa 19 na 20, mstari miwili.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Matendo ya mwili, sio ya kiroho, ya mwili ni dhahiri.
Ndiyo haya,
Maana yake yako wazi. Ndiyo haya yataje moja moja.
uasherati, Uchafu,
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu maana yake kuihezagira, uchawi, burozi wa murozi we,
ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi.
uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, Ehe, fungia hapo. Nini? Nini?
Ulevi.
Sema tu hata kama baba yako ni mlevi. Sema mlevi. Haleluya! Mlevi. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Mlevi. Ulevi. Ehe. Endelea kumalizia pale. Na nini tena? Jamani, Yesu asifiwe.
Na ulafi.
Na ulafi. Na ulafi. Ulafi wa kuona kila kitu ni chako. Jamani, Yesu asaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Ulevi. Ngoja tuende kuangalia. Kwa kwani naelekea kumaliza. Tuangalie hivi mlevi nani, yukoje? Anafanya nini? Mlevi. Amen. Mlevi anafanyaje? Mithali 23. Mimi sitaki niseme mimi, acha Biblia iseme. Si sawa? Si maandiko yaseme?
Mstari.
Maana wakati mwingine usije ukasema, yule mhubiri anayetoka Kasulu Bisangwa tena mlemavu ametutukana sisi tunaolewa. Wewe elewa tu. Ila anataka ni Biblia iseme. Si ni sawa? Umefika Mithali 23.
Ndio. Ndio.
Asante, soma 29. Anzia pale 29. 23 29.
Ni nani apigaye yowe?
Sasa sikiliza. Mkutano wote sikiliza. Nisikilize. Utakuwa unasema hivi, sema neno moja tu, mlevi. Hivyo hivyo. Hebu tuseme wote mlevi. Tuseme wote mlevi.
Mlevi.
Yaani ni hoyo bali nyoko wawe, sema mlevi.
Mlevi.
Hata kama ni baba yako sema mlevi.
Mlevi.
Anza tena.
Ni nani apigaye yowe?
Ndio. Sasa sikiliza, ngoja niwe na tafsiri kwa Kiha. Yeye anasoma Kiswahili, mimi niseme kwa Kiha. Si ni sawa?
Maana hata nilipokuwa nikihubiri Burundi, nilikuwa nahubiri Kiswahili hapo na kalimani kwa Kirundi. Si ni sawa? Na mimi nataka asome kwa Kiswahili ili wale ambao hawaelewi Kiha wasikilize Kiswahili. Si ni sawa? Na wale Waha wenzangu, hebu tusikie kwa Kiha, maana mimi Kiha nakielewa. Twende, anza.
Ni nani apigaye yowe?
Ni ndage ndali mara koma karuru.
Mlevi.
Sema mlevi.
Mlevi. Ni nani aliaye ole?
Ni ndage ndage ngo yamba mugore wanje hole muligaba.
Mlevi.
Sema mlevi.
Mlevi. Ni nani mwenye ugomvi?
Ninde sikahimagura umugore n'abana ni nani?
Mlevi.
Mlevi.
Ni nani mwenye mguno?
Ni nani mwenye mguno? Maana yake ni ndage ndali malivuga ngo umutawa wose, umutawa wose ni mbwasa ntaco bimariye.
Mlevi.
Inonoho yambaye iki kiyabo, ino kiyabo kiri kushoto ni bluu, ikirukulia ni nyekundu. Halafu imyenda nayo yambaye ibikanja gumanga vya singayi bitafunya. Ni nani? Mlevi. Ehe.
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Ninde afise ibigumaguma nk'urwaye ibitana hasi?
Mlevi.
Mlevi.
Ni nani aliye na macho mekundu?
Ninde afise ivyiso bitukuye kama kara?
Mlevi.
Mlevi. Ehe.
Ni wale wakao sana kwenye mvinyo,
Ni wale wanaokaa kwenye mvinyo. Unaona, mvinyo sio divai, mvinyo iliyofanya nini?
waendao kutafuta divai iliyochanganyika.
Yaani hiyo divai ilikamuliwa ikiwa maji matamu, baadaye imechanganyika ikawa mvinyo unaolevya, kuna alcohol umo, sumu. Amen.
Amen.
Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mlevi. Asante. Mlevi. Sikiliza nikwambie. Yaani usipookoka ndugu yangu, unajua, sikiliza, duniani huwa kuna bahati mbaya jumulisha mkosi. Yaani kama hujaokoka una bahati mbaya unajumulisha na nini? Na mkosi. Yaani huo ndio ukweli. Amen. Jamani, amen. Hapa nimeona kama kuna daktari. Ni nani daktari? Karibu, karibu. Njoo. Jamani, Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Nakupongeza sana. Unaona kwenye Wizara ya Afya Tanzania, si ndio tunapata madaktari? Sasa unaona wale wengine ambao wanafanya kazi wizarani, madaktari wamesoma, wanaelewa sumu ya kila kitu, si ni sawa? Kuna kitu kimoja wanakifanya kama starehe, kinaitwa tumbafu. Nimekosea kumbe, nitaka kusema tumbafu. Amen. Unaona, unakuta mtu aliyesoma, si ni sawa? Kwa kuwa hajaokoka. Unajua mtu ambaye hajaokoka hana tofauti na gari bovu. Yaani mtu anayeendesha gari bovu akifika mahala ambapo anajua hapa sina msaada, wanana nisaidie kulisukuma, analiegesha kwenye kamteremko hivi, akifyatua handbrake likichomoka, anashitua linawaka, anaondoka. Sasa ndivyo mtu ambaye hajaokoka, yaani hana tofauti na gari bovu. Nimeona hata pale kwetu wapo mabwana afya wengi tu, lakini nakuta sigara na washa inazima na washa nyingine, ikizima na washa nyingine, si sawa? Hawa kwa wizara ya nini? Ya afya, si ni sawa? Hongera sana, Mungu akubariki. Unaona, hawa wako wizara ya afya, lakini sikiliza nikwambie, tumbaku au sigara huwa kuna aina kama tatu ama nne. Moja ni tumbaku ya kawaida wanatumia kusokota, sawa? Wanaita kwa Kiha umushasha, sawa? Hiyo si ndivyo kwa watu wa Karera.
Kuna nyingine ile wanaita sigara, si ni sawa? Kuna nyingine wanaita ugoro, si ni sawa? Si kuna wavuta ugoro, si wapo? Halafu kuna nyingine kali inaitwa bangi, si sawa? Hiyo ndio wanavuta watu. Tuache hiyo mirungi wala nini wala nini, koke ndivyo vya huko Dar es Salaam huko kwa hawa waheshimiwa huko ndio vinapatikana huku, kumejaa vipo huko, tunapata hizo yale majani tu hayo. Akishaingia kwamba bangi ni bangue, ndugu yangu anabanguka kweli. Hey, amen. Sikiliza sasa, sigara ina maana hizi ngapi? Ndio maana wameandika kwenye bango, uvutaji wa sigara unahatarisha afya. Si ndio wameandika? Eti daktari, nimekosea? Si caution hiyo, onyo. Amen. Yesu atusaidie. Sigara ina maana mbili. Moja, jambo la kwanza ni neno la Kiha, ni neno la Kiha, sigara. Maana yake mtu akikwambia ye mugabo sigara, maana yake nini? Sababu kwa baki hapo hapo, si ndio maana yewa sigara, si sawa? Sababu ndio sigara hoyene, eti sio sawa, si hivyo? Amen. Maana yake ya pili, ile neno sigara ni herufi sita. Herufi ngapi? Sita. S I G A R A. Si ndio sigara hiyo? Kirefu cha maneno yale. S inasimama badala ya shetani. I maana yake ingia. G kandamiza. A angamiza. R roho. A afe. Haleluya! Hicho ndicho kirefu cha neno sigara. Amen. Mwaka jana ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi ilikuwa mwaka jana, kati ya mwaka jana na mwaka juzi tulienda kumzika baba yake na katibu wetu wa misheni yetu ya Kasulu mjini pale wanapoimba kwaya Mke Mwema, katibu wetu wa misheni tuenda kuzika baba yake. Baba yake anasali kwenye dhehebu fulani. Madaktari walipopima wakasema huyu mzee, huyu baba amefariki kwa sumu ya nikotini. Wewe umemuua. Sasa ile dhehebu waliomzika unakuta wako tu kwenye na miongozo yao na vitabu vyao. E Mwenyezi Mungu, mwanga wa milele umwangazie mtumishi wako, umupunguzie adhabu na yaani vitu ambavyo ni usanii wa ajabu. Yaani mtu madaktari wamesoma kwenye historia ya kifo cha marehemu. Wamesema yani imesoma live. Jamani, mzee huyu mzee wetu amefariki kwa sababu ya sumu ya nicotine. Ndio imemuua. Ndio wamebaini madaktari. Sasa wewe unasimama na Biblia halafu unaanza kusoma, Mwenyezi Mungu mpunguzie adhabu kwenye mbingu ya babu yako sasa. Amen. Amen. Kwa Mungu hakuna usanii. Nasema kwa Mungu hakuna usanii. Nasema kwa Mungu usipookoka utahukumiwa. Nasema kwa Mungu usipookoka jehanamu inakusubiri. Nasema hivi usipookoka shetani sio rafiki yako, ni adui yako. Mungu akubariki. Amen. Tutaendelea kesho. Leo ni taarifa. Ameendelea kesho. Kesho vitu vitakaa sawa. Amen. Jamani, Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naomba kwa yetu kutoka Dar. Mnanielewa?